Kupita mahali tuseme jamani tuchangieni, hapana. Hajawahi kupita mahali tuna bakuli, hapana. Sisi tunataka mchango wa mshabiki wetu aende pale uwanjani akalipie shilingi 3,000 kumuona Kagere akiweka kamba pale. Tunaweza kuja kuchangisha huko mambo makubwa ya uwanja na nini, lakini sio haya mambo kuendesha timu. Hatuwezi kuendesha timu kwa bakuli. Hata tulipokuwa tuna waya mkali, Simba haijawahi kuendesha kutembeza bakuli, haijawahi ever. Mimi nimekaa kipindi fulani Simba hapa hatuna mkataba na kampuni, hatuna udhamini, hatuna chochote, lakini haijapita mahali jamani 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 jamani. No, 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 hapana. Hii club kubwa sana bwana. Club kubwa sana hii, sio club ya mchezo mchezo. Huwezi club kubwa kama hiyo ukaanza kuchangisha shilingi 10, shilingi 20, hiyo vilabu vya mtaani hivyo. Ndio nani Nyamkela United, Pagupwagu Rangers, ndio anakaa na mtaani pale ukipita na kuwekea. Si club ya mfano, the best club in the country, unawezaje kufanya michango ya shilingi mbili mbili? Kwa niwaombe washabiki, sisi mchango wenu tunaotaka ni kuja kushangilia timu yenu kwa kulipa kiingilio cha shilingi 3,000, 10,000, 20,000 na 100,000 Platinums. Na tutakuwa na follow up story kutoka leo. Mimi mnanijua tena wiki hii ya Kidilemwali Kivika na kuwa anachukua na nini na vaa begani. Watu 60,000 pale ndio tutashinda. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Hatuwafungi wale Soura nani Vita. Bila watu 60,000 pale hatushindi. Sio elfu. Na safari hii hatutaki mchezo, tunaanza kufungia huko bora la kusini huko. Tunapiga hivi, tunazunguka hivi. Tunajaza uwanja tu. Tumecheza juzi mechi ya away hapa na Yanga, wao ndio wako nyumbani. Tumejaza sisi. Kwa sisi tuende kuwachangia. Hapa mimi sijapiga promo yote mechi ile, nimekaa kimya tu. Sasa ningepiga promo, wao wangekuwa hapa kukaa, kwa sababu sisi wenyewe Simba hatutoshi uwanjani. Tunaangalia namna ya kuongea na serikali kwa mwakani wapanue majukwaa, sababu hatutoshi. Tuko wengi, yes, hatutoshi. Tunaona tutaongea na Mheshimiwa Rais, tutamuomba avunje upande mmoja huko aongeze. Yes, sisi tuko wengi sana Simba. Simba ndio klabu yenye washabiki wengi kila mahali. Tumekwenda juzi Kambarage Stadium, haikuwezekana. Mtu Swahili mmoja asema kuna klabu ya wananchi. Damn. Simba Sports Club, People's Club. Klabu ya watu hii. Sina mengi leo. Yangu no hayo. Nakutana nyinyi Jumatano na story nyingine kuelekea mechi. Lakini la mwisho ni washukuru sana waandishi. Hii mimi natamba nasema watu 60,000, hii si najaza uwanja na nini? Kwa sababu yenu nyinyi. Mimi natoa taarifa, nyinyi mnaniunga mkono, mnaiunga mkono club, mnaunga mkono mpira. Nyinyi ndio mnafanya kazi kubwa ya kutangaza. Sasa mimi nikisema nitaishia kusema tu. Nyinyi ndio mnaichukua mnaipeleka kwenye public.